Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ni matumaini yangu ya kwamba wewe ni mzima popote ulipo, ambayo umeamua kunitazama. Mungu akubariki sana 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 sana. Wewe ambaye unanitazama YouTube, unanisikiliza kwenye Audiomack, uko Facebook unanisikiliza, Mungu akubariki sana kwenye platform yote ambayo ujumbe huu umekufikia. Mungu akubariki sana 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 sana. Na leo nikawa nimekuja na kitu ambacho nimekuandalia tukajifunze kwa pamoja, na hii ni baada ya kusikia kauli nyingi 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 ambayo nina uhakika na wewe umeshawahi kusikia kauli hii ambayo inasema kwamba watu wengi kutoka Afrika hatupendi kujifunza, ni watu ambao hatupendi kusoma vitabu, hatupendi ku interact na vitu ambavyo ni documents. Yani watu wengi, asilimia kubwa. Nilikuwa naangalia moja kati ya tafiti ambazo watu wamezifanya, wanasema kwamba watu wengi kutoka Afrika, sisi watu kutoka bara la Afrika ni watu ambao hatuna mahusiano mazuri na maandishi au mavitu yale ya kuandikwa, kujifunza, kusoma vitabu na vitu kama hivyo. Wanasema tuna mahusiano mazuri sana, na tukifananishwa na watu kutoka maeneo mengine, Ulaya, Asia, Amerika, kwamba ni watu ambao wao wanapenda sana kujifunza kuliko sisi maarifa kuhusu sisi. Sasa baada ya kusikia kauli hii kidogo, mimi ilinirejesha kidogo na kutafakari katika kimaandiko, na nikarudi katika Biblia nikawa najaribu kutafakari baadhi ya mistari, nikakuta mstari kwenye maandiko ambao wengi tunafahamu kusoma kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6. Maandiko yanasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, na mimi nitakukataa wewe, usiwe kuhani wangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Hayo ni maandiko yanasema. Hosea, Mungu anatumia kinywa cha nabii cha Hosea kuwakumbusha taifa la Israeli kuhusu sheria ya Bwana, lakini pia kuhusu maarifa, kwa sababu katika sheria kulikuwa kuna maarifa. Na sheria hapa inaporejelewa hairejelewi tu kama Torati ya Musa, ila inarejelewa kama neno la Mungu ambalo ndani yake kulikuwa kuna maarifa, ambayo hayo maarifa kwa kutokuyajua basi wana Israeli walikuwa wanaangamizwa kwa kuto kujua kile ambacho kilikuwa kinapatikana kwenye yale maarifa. Kwa hiyo andiko hili linajaribu kutuonyesha kwamba maarifa yamebeba nguvu ya kushinda uharibifu au nguvu ya kupambana na mazingira yoyote ambayo yanaweza kaleta kuangamiza. Moja kati ya silaha ambayo unatakiwa kutumia ni maarifa. Kwa maneno mengine, maarifa ni silaha ambayo inakusaidia kupambana kwenye vita yoyote ile ambayo unaopigana nayo. Kwa hiyo kabla sijapigana vita yoyote, kabla sijaingia kufanya kazi, sijaingia kufanya biashara, sijaingia kufanya huduma, sijaingia kufanya chochote, ni lazima niwe na maarifa na hilo eneo. Kwa kukosa maarifa, maana yake nakaribisha maangamizo katika ile eneo ambalo ninaenda au nalitazamia kwenda kulifanyia kazi. Sasa hii statement ambayo imekuwa ikizunguka kwamba watu wengi kutoka Afrika ni watu ambao hatupendi maarifa, ni statement ambayo haiko sahihi, kwa sababu na kama watu wengi hii inasababisha pia kuleta uzito pia kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitamani kuyatafuta maarifa, lakini wanaposikia kwamba maarifa nyie kwenu sio utamaduni wenu, kupenda kusoma vitabu sio utamaduni wenu, inapunguza confidence ya watu kuendelea kuyatafuta maarifa. Kwa hiyo tunajikuta sasa automatically tunapenda ujinga kuliko kupenda maarifa. Nowadays especially kwenye maeneo yetu, Nimejaribu kutazama, nimekuja kugundua watu wengi automatically tumekuwa tukipenda vitu visivyotusaidia kuliko vile vinavyotusaidia, na hapo ndiko tunaangamia kwa kukosa maarifa, kwa sababu vile vinavyotusaidia tumeviweka kando na vile visivyotusaidia ndivyo tumevishikilia. Kuna ujinga ambao tumeshikilia, kuna kukosa maarifa ambako tumekushikilia. Kukosa huku maarifa ndiko kunasababisha tunashindwa kupiga hatua kwenye baadhi ya vitu ambavyo tunatakiwa kupiga hatua. Ukimwona mtu yoyote amefanikiwa au mtu yoyote kapiga hatua, basi kuna maarifa ameyapata na yale maarifa yamemsaidia yeye kupiga hatua. Hakuna ambaye kapiga hatua hakupata maarifa. Nadhani watu wote tunafahamu hawa watu ambao wanajiita Illuminati, hawa watu ambao wanasema kwamba wana maarifa, kwa sababu wao Illuminati maanake ni watu wa nuru. Sasa wanachokisema wao ni kwamba wana nuru au wana maarifa ambayo yanawapa hekima ya kupata mafanikio ambayo watu wengi hawana. Kwa hiyo wao wanajiita ni watu wa nuru ambayo inawasaidia kupata mafanikio ambayo watu wengi hawana. Maarifa ni nuru. Sasa inawezekana ukawa na maarifa, anasema watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Inawezekana sasa hivi watu hawaangamii kwa kukosa maarifa tu. Kuna watu wanaangamia kwa kukosa maarifa sahihi. Kuna watu wanaangamia kwa kukosa maarifa sahihi. Kuna watu wanaangamia kwa kupata maarifa yasiyo sahihi. Wanapata maarifa yanayowapeleka kwenye kuangamia. Kwa hiyo kuna maarifa unaweza ukawa nayo na hayo maarifa yakawa yanakupeleka kwenye kuangamia. Kuna kukosa maarifa ambako hauna. Kukosa kwako maarifa kunaweza kukupeleka kwenye kuangamia. Sasa maarifa ya kweli tunayapata wapi? Soma kitabu cha Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko yanasema hivi: hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na huyo alikuwa Mungu. Pasipo yeye hakikufanyika chochote. Anasema hivi, ndani yake ulipatikana uzima na nuru ya watu, ndani ya neno. Yesu wakati anajaribiwa kwenye Mathayo 4, mjaribu alipoenda kumwambia kwamba badilisha jiwe hili liwe mkate, akasema hivi, mwanadamu hatoishi kwa mkate, bali kwa kila neno analolisema Bwana. Sasa ninajua ninaongea na mtu ambaye anamwamini Mungu, anamwamini Kristo, lakini si tu kumwamini Kristo, unaamini kwamba maisha yako bila Mungu hauwezi kufanya jambo lolote. Ukishajua kwamba maisha yako bila Mungu hauwezi kufanya jambo lolote, ndani yako lazima kuwe kuna space, lazima kuwe kuna nafasi ya maarifa ya Mungu uliyemwamini ili akusaidie kupata nuru ya kupiga hatua unazopiga. Kuna mtu hajanielewa? Tunapotafuta kupiga hatua, kile tulichokiamini, yule Mungu tuliyemwamini, lazima tuhakikishe kwamba tuna maarifa ya kutosha kuhusu yeye, na haya maarifa ya kutosha ndiyo ambayo yanatusaidia. Haya maarifa ya kutosha ndiyo ambayo yanatusaidia kuweza kupiga hatua kwenye yale mambo ambayo tunatamani tupige hatua, kwa sababu ni dhahiri kwamba Mungu anapotaka kutusaidia hatusaidii kwenye vitu ambavyo Mungu hawezi kudhihirisha msaada wake kwenye maeneo ambayo hatujui, hatumjui wala hatuna maarifa kuhusu yeye. Sasa inawezekana unahitaji Mungu akusaidie, kuna eneo unatamani Mungu akusaidie, kuna vitu unatamani Mungu akusaidie, kuna mambo unatamani yamekuwa ni maombi yako, maombi yako, maombi yako. Utoke kwenye ule mfumo wa kusema kwamba sisi hatupende maarifa au kukaa mbali na maarifa. Watu wengi tunaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wengi tunaangamia kwa kukosa maarifa sahihi, na hapa ndiko inasababisha madhara mengi yatokee kwenye safari yetu hii ya maisha, ambayo kwa maisha yanakuwa ni magumu, si tu kwa sababu ni magumu, maisha yanakuwa ni magumu kwa sababu tumekosa maarifa.
Tumekosa nuru inayotusaidia kupiga hatua. Sasa Yesu anasema hivi, anasema mwanadamu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno. Maarifa sahihi tunayapata katika neno. Maarifa sahihi tunayapata katika neno. Tunapata katika neno ambalo Mungu amelizungumza kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna ambayo tunaweza tukakwepa neno la Mungu kwenye maisha yetu. Pasipo neno hakikufanyika chochote. Pasipo neno hakikufanyika chochote. Pasipo neno hakuna utakachoweza kufanya. I don't know, sijajua kwako, lakini kwangu sina ujasiri wa kwenda kwenye kazi ninayofanya au niende kwenye huduma ninayofanya bila kuwa na neno, kwa sababu ninachojua ni kwamba hakuna kitu kinachoweza kwenda kufanyika bila kuwa na neno linaloweza kuni back up katika kile ambacho nakifanya. Na ndio maana ni muhimu sana kuishi maisha ambayo yanakufanya uwe karibu na Mungu kila muda. Yaani nazungumza maisha ya maombi. Kila muda uwe ni mtu ambaye unakaa kwenye uwepo wa Mungu ili kusaidia kupata neno ambalo linaweza likakusaidia ku back up mambo yako unayofanya. Imagine wewe unaamka asubuhi, haujaloga, hautumii uchawi, hautumii mganga, hautumii chochote cha nguvu ya giza, sawa? Haumwamini Mungu, hauombi, hauna neno. Unaenda kufanya kazi, kazi lazima iwe ngumu kufanya, lazima mambo yawe magumu kufanya. Unaenda kwenye hilo hilo eneo la biashara ambao mwenzio katoa ng'ombe 10. Unaenda kwenye hilo eneo la biashara ambao mwenzio kaua mtoto, katoa kafara familia, katoa kafara watu zaidi ya 100, 200 ili biashara yake iende. Wewe hauna neno, hauombi, haujaloga, hujafanya chochote, then you are going there. Sisemi kuloga ni sahihi, mtumishi wa Bwana. Nachojaribu kukuonyesha ni kwamba bila neno hauna nguvu yoyote ya kufanya, na ukajaribu kukaa kwenye mfumo huu wa dunia ambao tunao na ukasurvive. There is no way ukasurvive if you don't have the word of God, kama hauna neno la Mungu. Maandiko yanasema hivi, mwenye haki ataishi kwa imani. Huyu mwenye haki anayezungumzwa ni yule mtu ambaye kamwamini Mungu. Na si tu kwamba kamwamini Mungu, kamwamini Mungu kwamba kile alichokisema kinaenda kufanyika. Kwa sababu Mkristo yoyote katika kina cha Ukristo wake tunampata mtu anaitwa mwenye haki. Unaweza kuwa ni Mkristo lakini sio mwenye haki. Unaweza kuwa ni mtu ambaye ni Mkristo lakini sio mwenye haki. Namaanisha hivi, mwenye haki ni kina cha Mkristo, ni kina cha Ukristo ulionao. Kuwa mwenye haki maana yake ni kuwa na imani kuhusu kile ambacho Mungu amekisema kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ni kama tunasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa neno langu. Watu wanaangamia kwa kukosa neno langu. Maandiko yanasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Nimesema kina cha Mkristo ni mwenye haki. Kwa kama mwenye haki ataishi kwa imani, Warumi 10:12 anasemaje? Anasema hivi, nayo imani huja, sasa hivi chanzo cha imani kusikia, nako kusikia kuna kutokana na neno la Kristo. Kwa hiyo mwenye haki ataishi kwa imani, maana yake mwenye haki ataishi kwa kusikia neno la Kristo. Mwenye haki ataishi kwa kusikia neno la Kristo. Kwa sababu Yesu mwenyewe anamwambia Shetani, anasema kwamba binadamu ataishi kwa mkate bali kwa kila neno litakalo. Kwa hatutoishi moja. Pattern zinazozungumzwa hapo ni mbili. Pattern ya kwanza ya mwanadamu yote kuishi lazima uwe na neno. Pattern ya pili maana yake ni kula. Kawaida tumbo lako lazima lile, lazima ule ili uishi. Lakini kitu cha kwanza lazima uwe na neno ili uishi. Maana mwenye haki ataishi kwa imani, ataishi kwa kusikia neno la Kristo. Sasa can you imagine? Can you imagine vile ambavyo umekuwa na kiburi cha kutokuomba, umekuwa ni mzito kusoma neno, umekuwa ni mtu ambaye you don't care, you don't care about your life, you don't care about anything, you don't care. When we talk about God, it's ignorance. You ignore prayer, you ignore every method that can help you to survive. And most of us, we are perishing because we ignore methods which help us to survive. Sasa kwa sababu tunapuuza yale ambayo yanatusaidia kusurvive, ndio maana tunaangamia. Kwa Afrika wengi, watu wengi tuna struggle kwa sababu hatuna maarifa, tunakosa maarifa, na maeneo yote ambayo yanatoa maarifa tunayachukia. Tokea mtu ambaye anatoa maarifa unakahisi huyu mtu, yaani watu wote ambao wanatoa maarifa ni watu ambao wanachukiwa, kwa sababu moja ya sifa ya maarifa ndani yake kuna ukweli, na moja kati sifa ya ukweli, ukweli unaweka huru. Nishawahi kumwambiaga mtu siku moja, nikasema hakuna kitu kinachouma kama ukweli, na ukweli haufurahishi. Ukweli unapatikana kwenye maarifa. Maarifa yaliyobeba badiliko la kweli ndani yake hakuna kufurahishwa. Ukitaka kufurahishwa utabaki kwenye utumwa. Ukitaka kila kitu ambacho kije kuzungumzwa, yani lazima kije kukufanya uwe excited, eh? Kije tukwambie wewe ulivyo. Maarifa yakija yanakuja kutibu ujinga. Yanapokuja kutibu ujinga, maarifa yanapokuja kutibu ujinga hayaji kukufurahisha, yanakuja kukutibu, yanakuja kukutoa kwenye ujinga ambao nao. Maarifa yakija yanakuja kukutoa kwenye ujinga ambao nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhana hii ambayo watu wengi wanaisema kwamba hatupendi maarifa au haupende maarifa, learn to be vice versa now. Learn to be vice versa. Seek knowledge. Seek knowledge every day. Every day. Make this as your lifestyle, as a covenant. Make sure that you eat knowledge. Eat knowledge before you're doing anything. You just have knowledge about it. Have knowledge about it. And the little knowledge, we get it through the Word of God. So be available in the place where the Word of God is preached, where you can hear the Word of God. It can be through the servants of God. It can be the Bible. It can be in the prayer place. You can pray and you can receive some knowledge through the voice of God. Don't ignore prayer. Don't ignore the word of God. You will perish in this world. You will perish. Usipuuze kinachokusaidia kuishi. Mwenye yake ataishi kwa imani, ataishi kwa kusikia neno. Ile mifupa mikavu haikunyanyuka tu, ilinyanyuka kwa sababu ilisikia neno la Bwana. Anasema hivi, na neno langu halitarudi bure mpaka limetimiza mapenzi yake. Hebu choka kuishi hayo maisha ambayo unaishi, maisha ya kuishi randomly. You don't have direction. You're waking up. The first thing is WhatsApp. The first thing is Instagram. The first thing is TikTok. The first thing is TikTok. Okay, those social medias, we don't say it's bad to use social medias. It's not bad to use social medias. But if you make it as your lifestyle, social medias is your alpha, social medias is your omega. And you expect to succeed in this life. May God help us. May God help you everywhere that you are struggling to seek the knowledge of God. May God give you ability and capacity to seek the knowledge. May God give you ability and the capacity to seek the knowledge of Him. Usichoke kutafuta maarifa, maana kupitia maarifa utapata silaha za kupambana kila vita unayopigana nayo. Mungu akubariki sana wewe ambaye umenitazama mpaka mwisho. This is your friend Isaac Yona. Ninachotarajia ni kwamba kuna kitu umejifunza, na hatujazungumza haya kwa lengo la kumfanya mtu aonekane ni mdhaifu. No, no, no. I'm speaking all of this is just to awake your spirit, to awake your heart, kuamsha roho yako na kuamsha moyo wako kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Shalom.